Muombe Mungu wako basi akutolee na hayo marangirangi. Bado tena unajiingiza kwenye matatizo mengine. Risasi mbili kwenye kizazi, risasi moja mguuni. Sidhani kama atapona huyu. Huyu ndo Jalajalalu tena, tumemkosa Bikachala. Rest in peace. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Vipi sasa Bakari Kiboga, na mimi niondoke au? Msongwa, sasa unaondoka unakwenda wapi tena na wewe? Unataka kuniacha mara hii? Mke wako akirudi tena umfundishe kauli za kuongea na watu wazima, hata kama amenifumania, lakini asinichukulie mimi mnyonge kiasi hicho. Aje afute ile kauli yake aliyosema kwamba akikuangalia wewe kwenye upara sijui anaiona UTI. Ina maana anamaanisha mimi nitakupa UTI wewe? Zitakuwa ni hasira tu zile. Cool down. Cool down msungwa wangu. Mie mwenyewe swala la kuambiwa kwamba eti akiutazama upara wangu anaona UTI, hilo swala limeniuma sana. Yule mwanamke kachukuliwa na Wakongo, lakini bado tu anaendelea kutofyola moyo wangu. Au tofyola moyo wangu, tofya tofya. Tofya tofya. Ina maana mie kuwa na mwanamke mmoja tu huko ndani nimekuwa kosa, mbona yeye aenda kulala kwa Mkongomani? Kwani we hapo bado unampenda mke wako? Ila swali limekaa kimtego mtego na mke wangu Bimlole. Asa kigugumizi cha nini tena? Jibu swali uliloulizwa, jibu straight. Unampenda bado mke wako Bimlole huyo? Ndiyo, bado nampenda sana mke wangu na mtoto wangu Shemtoi. Aha. Halafu mimi unaniweka katika kundi gani? Si kundi lako nilishakwambia Msungwa, unalijua. Mbona unataka kuntia stress bwana na wewe? Hebu niache. Niache mwenzako na stress, usinichanganye akili. Bakari, kundi langu mimi ndio hilo ulosema kwamba ni la kisuuzio. Mimi kisuuzio. Bakari, mimi nakupenda Bakari. Bakari, mimi nakupenda na siko tayari kukuacha. Msungwa, mimi nilikuchukua kule baa kwa sababu ya kuja kutoa stress tu. Nilikuja nipumzike na wewe, unipunguze angalau mawazo, stress zangu zipungue kichwani, na sio kwamba eti mie nilikuwa na ratiba ya kuishi na wewe Msungwa. Msungwa, mie na mke, nina mtoto. Mke wangu amekuja hapa katufumania. Basi mie nitamueleza haya mambo yatakwisha, lakini sasa mie sitaki Msungwa. Msungwa niache. Mimi siwezi kukuacha Bakari Kiboga. Nimeteseka miaka mingi sana bila ndoa. Leo hii nimepata bahati ya kupata mwanaume, hata kama ni mume wa mtu. Lakini mimi nakwambia Bakari, mimi siwezi kukuacha. Mimi nakupenda Bakari. Nakupenda mpaka kufa kwangu. Siondoki hapa kwako. Sasa mimi na mke nishaoa. Wewe jina lako kamili ni nani?
Ni nani huyo?
Nakuuliza wewe Bakari Kiboga, jina lako kamili unaitwa nani? Mie jina langu nilopewa na wazazi ni Bakari Abdulazaki Kiboga, lakini maarufu Bakari Kiboga. Basi hicho tu ndo nilikuwa nataka kukijua. Ni Muislamu wewe, kuoa wawili sio haramu. Mimi nitakuwa mke wako wa pili. Ina maana hii ndo ilikuwa nia yake Bakari Kiboga. Alikuwa anataka tu pale niondoke ili aingize mwanamke mwingine. Na ni kweli, kwa sababu hata siku mbili hazijaisha. Yaani ni siku moja tu nimeondoka pale, narudi leo tayari kashaingiza mwanamke mwingine. Maana yake kumbe alikuwa anahitaji tu nitoke tu, nijichanganye kutoka tu ili aingize mwanamke mwingine. Bakari, mimi bado nampenda Bakari Kiboga jamani. Kwa nini ananifanyia hivi jamani? Kwa nini ananifanyia hivi Bakari Kiboga? Bakari Kiboga, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hiyo? Lakini mme wangu, mimi nakupenda mimi. Na mimi nilikuwa nataka tuondoke tu hapo tuje tuishi maisha kidogo angalau na sisi tuwe kwenye rekodi ya kuishi maisha kidogo ya kifahari. Kumbe mwenzangu ulikuwa unataka mimi nitoke, niondoke tu hapo ili mradi ulete mwanamke. Aishe mama, vipi mbona unalia?
Hapana mwanangu.
Usiseme hapana kwa sababu mimi nilikuwa hapo mlangoni. Nilikuwa nakusikiliza mwanzo mwisho unalia. Sasa uniambie ni kitu gani kinakuliza? What happening? Natoka nyumbani saa hii mwanangu, katika hali isiyokuwa ya kawaida. Baba yako nimemkuta na mwanamke mwingine. Yaani baba yako kumbe alikuwa na nia ya kutuambia sisi tuondoke. Ndio maana alikuwa hataki kabisa, katu katu kakataa kuja kuishi na sisi hapa. Kumbe alikuwa anataka tuondoke ili aingize mwanamke mwingine. Babako yuko na mwanamke mwingine, una mama yako mwingine mpya huko Shemtoi. Mkubwa naye. Acha, mbona hiyo imekaa vizuri hiyo? Safi, safi kabisa.
Kongole mzee. Safi kabisa. We nawe kumbe una akili finyu eh? Bado hujakuwa mwanangu. Unashangilia mazuri haya. Mama, mimi katika vitu ambavyo nilikuwa nahofia sana ni lifestyle ya mzee pale nyumbani, kwa sababu I know my father he don't know how to cook. Umeona? Hawezi kupika, kufua nguo pia hawezi mzee yule, mikono tayari ishalegea ile. Sasa kama amepata mwenza, kuna mtu amekwenda nyumbani pale kwenda kumsapoti, ni jambo la heri. Mimi naona hajafanya vibaya. Acha kama amepata mtu basi tunajua mzee yuko katika mazingira salama, atapikiwa chakula, atafuliwa nguo na pia atalala vizuri, atadekezwa. Shemtoi, hebu niache kwanza, maana naona kama unazidi kuniletea stress tu. Wewe mawazo yako ni mafinyu, akili zako ni finyu, bado hujakuwa. Ukikua ndo utajua maumivu ya mapenzi.
Najua.
Ondoka nipishe.
Asanteni sana kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel hii ya Mpemba Backup ili uweze kupata video zetu kwa wakati zaidi.